Alright. Asante sana. Maridadi pozi tena pozi kibisha. Nikiwa ni star moja tena maridadi zaidi hapa, basi tunakuja kulianza picha letu bishioresha kwa paradise kama hii, na tunakuingilia moja kwa moja hadi pale gerezani, ukipenda basi shimo la tewa ya uko ala endapo shisha. Kuna kikosi fulani cha kiwana polisi ambacho kilikuingilia aicheko maneno kikakuja kumpata hapa basi bila shaka pale jamaa fulani ambaye hapa basi bila shaka pale kwanza huyo anaendelea tu kuoshaosha rahizi, ni kumaanisha ni moja kati ya mahabusu wa rahizi. Ala, huyu mwanapolisi amefurahia zaidi, kisha na maana ameweza kukamata moja kati ya magaidi ambao ni hatari kubwa zaidi, na kwa hivyo anakuja kamwambia Vavaraye, wewe unajifanyaga hapa basi hatutawahi kukubamba, lakini sasa tuna evidence hata ya kukufunga, wacha tuna kukubamba. Hao ni wale watoto wote ambao umewaiteka nyara, hao ni wale watoto wote umewaichukua wakuwa watoto wadogo, na sasa hapa basi lazima utawatoa pahali ambapo walipo. Wewe una hatia ya kuteka nyara watoto na kisha kuwapeleka pahali ambapo hakujulikani. Huyu ambaye ako huko upande ndani anajulikana kama vile Mr. Lee Bishidugu, brother wapenzi watazamaji, anajulikana kama vile Mr. Lee. Na sasa huyu Mr. Lee, ndugu brother mpenzi mtazamaji, huyu sasa ni wazimu. Cheki wololo yaye, kama unasikiaga wazimu wa mawazimu juu ya mawazimu mbele ya mawazimu, sasa huyu hapa basi bila shaka pale Mr. Lee yeye ni wazimu shasha, mbako kuwa mwanapolisi kumemkamata unafurahia, lakini wakidhani sasa ati wamemuweza, kumbe Mr. Lee mwenye amepatiwa kazi ya kuosha kule upande wa nje ni gaidi wake. Alikuja kapata polisi. Olea, oi. Ay, abande, abande. Cheki damu. Wololo yaye. Kisha akachukua bunduki ya yule hapa basi bila shaka pale mwana polisi. Huyo ni jangili wake hapa basi Lee. Kisha akawanza wana polisi. Wololo yaye. Kukawa sasa na mashambulizi makali, mfyaturiano wa marasasi baina hapa basi bila shaka pale ya Lee, baina hapa basi bila shaka pale ya Mr. Lee, hapa basi bila shaka pale ukipenda na nani. Kisha Lee mwenyewe akashika yule mwanapolisi akamnyang'anya bunduki. Ololo yaye. Huko ni kitanzi upande wa nje shasha. Ni kitanzi upande wa nje. Tazama huyu mwanapolisi kupiga hapa basi hadi watu wasio na hatia, mahabusu wenye hawana hatia wanapigwa marasasi. Kisha jangili wake Mr. Lee hapa basi bila shaka pale sasa mwenyewe ndio huyu zinga mkononi, kisha chukua na wewe mwanapolisi. Walifiatulia na marasasi ile ya nipe nikupe, cheki design kama hiyo. Sasa hiyo inaitangwa nipe nikupe. Hadi hapa basi pisto ikaisha marasasi na bunduki lake mwanapolisi vile vile basi likaisha marasasi. Wololo yaye washalala cheki maneno. Kisha sasa Mr. Lee achomoke, ndiyo huyu shisha alishanyang'anya mwanapolisi marasasi, kwa hivyo arapiga mlango marasasi design kama alishanyang'anya mwanapolisi hapa basi bunduki, na kwa hivyo alipiga mlango hapa basi marasasi design kama hiyo, na kisha akakuchomokea shasha. Ni kafupi, ni kamodhe, lakini ni wazimu shasha. Temajohe moheu mnaweka nani shimo la tewa? Sasa mwanapolisi mwenye alikuwa amefurahia ndiyo huyu mwanapolisi ambaye alikuwa na furaha zaidi, kisha na maana sasa ameweza kukamata moja kati ya wale magaidi ambao ni wadedri zaidi. Cheki, alimwambia Mr. Lee, mimi bado sijadedi na tunasikiaga wewe ni mwanaume, weka bunduki chini. Lee akaweka bunduki chini. Kisha mwanapolisi akamwambia, nataka tuonane mkono kwa mkono kama wanaume, kuja mkono. Lee akamwambia, mimi nimekuwa hapa basi kwenye kituo cha wanapolisi siku kadha wa kadha, hebu nigonge nisikie ngumi yako, gothaji gwe ulito wa gudi inda inda aya na ni ulimite inakaa umekuwa mkulima. Okay, wacha na mimi nikuoneshe ngumi ya mtu ambaye amekuwa gerezani. Cheki, wazimu, wazimu, one touch. Kisha akaamua kumtoa mdomo. Wololo yaye na wathi kwa ngoma ndukariaga irio. Aliamua kumtoa mdomo. Cheki maneno, akamng'oa mdomo. Wololo yaye, yule mwanapolisi akatolewa mdomo. Cheki maneno basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni madharau. Watu wameshachomolewa sehemu tofauti tofauti, especially kule upande wa Nyeri kuna sehemu watu wanatoleagwa, lakini just imagine hapa mtu anatolewa mdomo.
Kisha kaambia hapa basi magaidi wake waweze kuchukua hapa basi bila shaka pale zile nini, waweze kuchukua basi zile mabunduki wachomoke. Sio magaidi wake, ni wafungwa wengine ara zenye wizi. Kisha ruwafahamisha hapa basi bila shaka pale wachukue hapa basi bila shaka pale nini, wachukue zile mabunduki na waweze kuchomoka nazo. Wa wololo yaye, we chukua bunduki, ni wakati wenyu wa uhuru ha? Ni wakati wenyu wa kuchomoka ara zenye wizi. Wakamwambia ndiyo mkubwa. Kisha hapa basi huyu sasa na enjoy kwenda kuchomoka, walipatana na askari jera. Hoi. Askari jera wakawambia aidha muweke bunduki chini musarende ama katambe shesha. Wakakoku bunduki. Kukoku bunduki. Hapa basi hao waliona hii ni nafasi yao ya kuchomoka, kwa hivyo they cannot surrender. Kwa hivyo twende kitanzi wololo walala ai makosha kitanzi shesha, baina ya wanapolisi na askari jera, baina ya wanapolisi na askari jera, katambe mbaya mbovu wololo yaye. Walifyaturiana marasasi, wakafyaturiana marasasi, wakauana. Kisha sasa yeye ni mjanja, kusikia vita imeisha, hawayuni akachomoka cheku maneno shesha. Why? Anakuchomokea hapa basi bila shaka paradisaini kama hiyo. Maskini hapa basi wafungwa wenye walikuwa gara zenye hizi wameuawa. Walidhani ni kuhepa, lakini wameuawa. Kutazama akaona kuna mwanapolisi ambaye bado hapa basi hajaikata roho. Haja nikwambia agi nikipona. Wacha hivyo, watu wamezoea ati kupatia mimi kitu kidogo kidogo, watu watapatia mimi kitu kubwa. Lakini aliambiwa akona shortage ya head, akona headshot. Kisha wewe uko na headshot Peter Horsinima wa akaambiwa akona headshot, basi akagongwa design kama hiyo, maskini wa Mungu alala yaye ashalala na gaidi akahepa. Baada ya kuhepa, alienda kwenye basement zake akapata mtu ambaye inaaminika basi ndiye alikuwa amemfanya setup mpaka aweze kukamatwa, akampepeta vibaya zaidi. Yule aliyeweza kupepetwa akaanguka kwa bahari, akabebwa na maji ya baharini, akakuja hapa basi kutokelezea pale kama hapa. Kuna kamdhee kama haka na ambako hapa basi ni ka fisherman. Huyu mdhee basi ni fisherman. Ai, aliweza kushindwa, kwani leo kumekuja samaki kubwa namna gani? Na tena ni samaki ya kujileta. Wololo yaye. Lakini fisherman alikuja kupata hapa basi kumbe ni binadamu. Na nataka ushike vizuri zaidi dogo brother mpenzi mtazamaji. Mr. Lee amechomoka gerezani, akaenda akapata mtu ambaye anaaminika ndiye aliweza kumsaliti mpaka aweze kukamatwa, akampiga risasi akitarajia kumuua. Yule jamaa hakukufa, akabebwa na maji hadi kwa ufuo wa bahari, pahali penyewe hapa sasa. Unaona, hebu tupate 2 months later. Baada ya yule jamaa kuchukuliwa, it is 2 months later. Alright. Washalala. Na ni pale na ambapo tunakuja kumpata huyu manze, basi anajulikana kama vile Irina mwenyewe ndiye huyu hapa, basi yeye mwenyewe ni NASA, na ni kumaanisha kwa zile miezi zote mbili yule jamaa aliyeweza kuokotwa kwa hapa basi kwa ufuo wa bahari bado yumo papa hapa hospitalini for 2 months. Kwa muda wa miezi miwili amekuwa hapa basi hospitalini akuwa amelala design kama hiyo, akubishi hajawahi jisikia, akuwa hajawahi jifahamu, na kuwa hapa basi bila shaka pale hata hajui yeye mwenyewe ako wapi. Wololo yaye. Sasa Irene mwenyewe ndio ni NASA, hajui huyu mtu ni nani. Mtazamaji, jina lake original hapa basi bila shaka pale ni Iko Uwais. Kumbuka alikuwa ndani ya picha kama vile Merentao na zinginezo. Hapa basi Iko Uwais. Iko Uwais mwenyewe ndio huyu. Sasa Manza anashindwa, hajui hata jina la huyu mtu. Kwa hivyo wakati huyu mtu aliletwa hapa hospitalini, Manza anashindwa sasa ni nani alifanyia huyu mtu unyama design kama hiyo, na huyu mtu ni nani? Kwa hivyo juu yeye hajui jina lake, alichukua ile hapa basi. Kumbuka ukienda hospitalini lazima ijazo unaitwa nani, Wewe ni kike ama ni kiume? Unaona? Una umri wa miaka ngapi na kadhalika. Kwa hivyo yule manzi alikuja akajaza hapa basi ati huyu mtu anaitwa Ishmael. Alimtafutia tu jina. Naona? Na akamuita Ishmaeli. Alright. Kisha akawa anamhurumia zaidi. Na juu ni mgonjwa wake, ikawa wakati mwingine mpaka yule mama hapa basi anapolea pale hospitalini. Mwanzo anashindwa huyu mtu atakuja kuamuka siku gani? Ni siku baada ya siku, ni siku nenda siku rudi, bado yungali yumo pale hospitalini. Jamaa wetu iko weza wololo yaye iko weza basi bila shaka pale ako pale hospitalini, walala ashalala. Manza anajaribu kushindwa sasa, huyu mtu anaweza itwa nani? Okay. Alimpatia jina Ishmaeli. Ishmaeli. Na kisha akawa hapa basi anamgoja pale hospitalini. Kumbuka alichukuliwa hapa basi bila shaka pale na fisherman. Fisherman akamleta hospitalini. Manza akachunguza akapata huyu mtu hana watu wao, haeleweki alichomoka wapi, haeleweki yeye ni nani. Kwa hivyo akaamua kupolea na yeye pale hospitalini. Ikawa ni muda baada ya muda, siku nenda siku rudi, wololo yaye Manza na yeye anaponaga tu pale hospitalini akigoja hapa basi bila shaka pale huyu jamaa aweze kupona. Na huyu Manze kumbe alikuwa amekuja internship hapa basi pale kwa lile hospitali. Yeye Manza amechomoka upande wa Jakarta akakuja ara zenye hizi kutafuta internship. Na kwa hivyo iko na maana basi siku zake za kupolea hapa kwa lile hospitali ziko karibu kuisha huyu Manzi. Ala, na for the first time in 2 months aliweza kujihisi mara ya kwanza kabisa kwa muda ya miezi 2 ni wakati anajisikia. Alikuwa amepigwa risasi ya kichwa design kama hiyo, pahali anaguza kulikuwa na risasi ya kichwa, na baada ya miezi 2 ni wakati sasa iko always anakuja kujisikia ololo yaye, akacheki akaona kuna mtu we ha? Hajawahi tembea, hajawahi ongea, hajawahi jihisi kwa muda wa miezi 2. Kwa muda wa miezi 2 sasa kwenda kusimama akaanguka juu hata amesahau kutembea. Amekaa miezi 2 hajawahi tembea. Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale kujaribu kutembea akaanguka, amesahau mtu anatembeaga namna gani. Wodolo yaye, amesahau mtu anatembeaga namna gani. Elewa bin Adam, ukikaa sana bila kufanya kitu unasahau. Ile kitu tu ambacho binadamu hajawahi sahau ni kukula. Hakuna binadamu hata akikaa miaka 20 anaweza sahau kukula, hapana. Jamaa akaulizwa unaitwa nani? Akadai Ishmael.
Ismail.
Ate Ishmael. What about your real name? Nataka jina yako, sio yenye mimi nimekupatia.
Kalau nama kamu yang sebenarnya?
Jina lako? Hajui. Okay, we ni deki. Kumbe alipoteza memory. Pahali alipigwa risasi, alipoteza memory. Sasa alipatiwa kioo akaambiwa, hebu jiangalie uone kama unaweza jikumbuka. Roho ni daktari anajua namna ya kukabiliana na mtu ambaye amepoteza memory. Kumbe jamaa wetu iko always amepoteza memory. Sasa anajaribu kujiangalia. We no. Wewe ni nani? Eh? Eneo. Lakini kidogo hivi kuna memory inajaribu kukuja ya venye alipigwa risasi. Naona memory inakuja tu ya venye ambavyo alipigwa risasi. Cheki. Akafinya chile kioo hadi kikavunjika. Cheki. Anakumbuka alipigwa risasi lakini anakumbuka kwa umbali sana. Alipigwa risasi na ile risasi ikasababisha memory loss.
Ismail, kamu boleh bangun sekarang.
Baada ya kupigwa risasi alipoteza fahamu.
Kwa hivyo iko na maana jamaa wetu hapa basi hakumbuki chochote. Hakumbuki yeye mwenyewe ni nani, hakumbuki alitoka wapi, hajielewi. Ndipo hapa basi yule daktari akamwambia unaweza niita Irene, na hapa basi valia mavazi. Angalau sasa hapa basi you can walk, you can talk, hauko mbaya. You can walk, you can talk, hauko mbaya. Irene alifurahia, lakini ukweli ni kuwa jamaa wetu alipigagwa risasi ikakwamia kwa kichwa, na ingawaje madaktari waliweza basi kuichomoa, lakini amepoteza fahamu. Alright, washalala. Irene anashindwa huyu mtu ameenda wapi? Ikaiwiko. Uko wapi? Ai. Unaonaje we? Oh, ah. Kumbe uko hapa.
Kecapean.
Umechoka? Ni kumaanisha sasa jamaa wetu ako poa, ile kitu tu hana ni memory. Amepoteza memory. Kwa hivyo Irene alikuja kumchukua akamwambia, wacha nikuonyeshe hapa basi pahali wewe ulipatikana, hapa ndipo uliokotwa. Mwanzo Irene ni daktari, kwa hivyo anajua huu jamaa hana memory. Jamaa wetu anajaribu kukumbuka. Ni ndio. Lakini nakumbuka alikuwa pahali kulikuwa na watu na hapo ndipo alipigwa risasi. Sasa anajaribu kukumbuka alipigwa risasi kwa nini? Yeye ni nani? Anaitwa nani? Ametoka wapi? Sasa lile jambo linampea stress sana tena zaidi. Huko Manza akaanza kumpiga mapicha. Mwanzo kama venye nilikufahamisha, Manza alikuwa amekuja hapa basi kwa hii hospitali akiwa hapa basi intern, na sasa wakati wake wa kurudi upande wa Jakarta umefika, anataka kurudi. Alright. Na ndio sababu naona hapa basi anapiga piga jamaa wetu picha stara kama hiyo, akijaribu kukumbuka na anaona tu vivuri, hamna kitu. Yani the more anajaribu kukumbuka, the more anasahau. Anajaribu kukumbuka venye alikuja hapa basi hakumbuki. Lakini mama alimwambia, sikiza,
Di situ tuh.
uliokotwa pale na mzee ambaye ni fisherman anajulikana kama vile Romil. Romil ndiye aliweza kukuokota.
Nih.
Romil ndiye aliweza kukuokota, ndiye huyu ni fisherman, ni mtu wa kutega samaki.
Mulai.
Huyu ndiye aliweza kukuokota. Na wakati sisi tumekuwa tukijaribu kukutibu, tumeng'ang'ana sana, lakini kuna tu vitu fulani tulibakia kwa kichwa yako, na hapa kwa hili hospitali hawana vifaa za kutosha, pengine tu tukupeleke upande wa Jakarta. Alright. Wakati huo huo, ibu tuchomoke sasa pahali ambapo jamaa wetu alipo, tukuje kupata jangili fulani ambaye ni muuzaji wa madawa za kulevya, hali kadhalika kabishi ni muuzaji wa masiraha walolo yaye. Ambapo hapa basi bila shaka pale, kumbe wakuwa wameporea design kama hiyo, hawa sasa ni magaidi. Na huyu gaidi amekuwa hapa basi bila shaka pale akinunua vifaa kutoka kwa Mr. D. Shika na uelewe. Nilikufahamisha kuna jangili moja hatari kubwa sana anajulikana kama vile Mr. Lee, na ni wakati sasa Mr. Lee anakuingilia. Wololo yaye. Kumbe kuna jangili fulani ambaye hapa basi bila shaka pale sasa amekuwa akinunua madawa za kulevya na masiraha kutoka kwa Mr. Lee. Amekuwa akinunua madawa za kulevya na masiraha kutoka kwa Mr. Lee. Check maneno. Endapo Mr. Lee alikuingilia, walifaa kufanya mkutano. Nyendete gucererwo. Mimi hupenda sana kuchelewa. Haya.
Makannya.
Mimi napenda kuchelewa. Rafiki kaundu nyendete kuria. Napenda sana kukula. Haya. Na wanafaa kufanya biashara. Kitagwo Muria Thundo. Mimi naitwa Muria Thundo.
Saya
Na hizi mabunduki umekuwa ukiniletea na madawa za kulevya sio mzuri. Kwa hivyo hatufanyi biashara na wewe tena. Haya, Muria Thundo. Eni, hizo bunduki zako ni fake. Na madawa za kulevya zenye unaleta zimeongezwa unga. Kwa hivyo niĩ ndĩ ta Muria Thundo. Nimeangalia nikaona wewe ni wa wana. Na kwa hivyo sifanyi biashara na wewe. Na apart from kutofanya biashara na wewe, nataka nikuue. Juu watu wanasemaga ati wewe unaitagwa father from hell. So kukuua Itafanya mimi nitabuliwe niguganwa muno. Watu waache kukusifu ati wewe Mr. Lee, ati wewe ni mnoma. Watu wawe wanasifu mimi Muria Thundo. Brother ya Munyua Mahua.
Ibu.
Oh, wewe ndio unaitwa Muria Thundo eh. Brother yako anaitwa Munyua Ihoa eh. Okay. Sawa sawa. Kumbe na yeye Mr. Lee alikuwa amekuja na magaidi wake. Na unaona naye Muria Thundo anataka kumdouble cross. Sasa huyu ni jangili wake hapa basi bila shaka pale. Nani? Huyu ni jangili wake Mr. Lee. Nyinyi ndio mnataka kuua Mr. Lee. Nyinyi mnajua Mr. Lee ni nani? Sasa cheki masenari wake Mr. Lee wazimu, masenari wake Mr. Lee na ambaye ni wazimu upande wa mkono, masenari wake Mr. Lee na ambaye upande wa mkono ni wazimu. Cheki maneno aya walele yeye ashalala na wacha huyo, kuna mwingine sasa na ni manze huyu ako upande wa nje, alikabidhiana na magaidi wake Muria Thundo wote wenye wako upande wa nje. Kisha sasa cheki manze upande wa ndani, kisu kwa mkono wa bunduki, kisha manze akawanza ni kamanze ndiyo, lakini upande wa mkono ni waya ya umeme. Ati nani? Waya, waya waya ya umeme. Sasa ni kamanze isi kisu kwa mgongo, upande wa nje wameondoa kando. Walala, huko ni upande wa nje, magaidi wake Muria Thundo wameonwa kando. Huku chukua bunduki, jaribu kupiga marasasi, anapiga mwenzake marasasi design kama hiyo. Manzi anajikinga, kisha hata bunduki tuko nazo Mokelearu, hata bunduki tuko nazo. Sasa hao ni mama mercenaries, hao ni majangili wake Mr. Lee. Hawa shasha nje ni kuzuri. Hiyo ni kuoneshana hapa basi upande wa nje kuko sawa kabisa. Akadai nje ni kuzuri. Wa Muria Thundo kaiki, mimi kama Muria Thundo, brother yake Munyua Ihoa. Sister yangu anaitwa Mushona Iroda. Kwenda kuchomoa bunduki. Cheki. Ati sister yako anaitwa Mushona Iroda. Iroda ile kwa alipigwa tuvijiti twa shingo. Cheki damu. Wa Aish. Wololo yaye. Anaitagwa Mr. Lee. Wewe unaitwa nani? Sasa cheki jangili wake Mr. Lee. Tumesikia huku mko na majina fani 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 fani. Wewe na wewe unaitwa nani? He's not my boss. Tafadhali, huyu sio mdozi wangu. Huyu sio mdozi wako. Huyu sio mdozi wako. Bunduki mnasema ni junk. You call my guns Chinese junks. Bunduki zangu mnaziita Chinese junks.
Boss.
Kamwambia goja. Niko na kitu muhimu sana naweza kuambia, usiniue. Kuna mtu alikusaliti, mkampiga risasi, mkadhani amekufa. Hakukufa. Huyo mtu alipatikana na alipelekwa hospitalini. Yule mtu alikusaliti ukashikwa. Nakumbuka? Mkampiga risasi mkadhani amekufa. Hakukufa. Mpaka huyu manzi akastuka, I shot him. Cheki, bunduki ikawekelewa hapa basi kwa makagari. Ona kabokera the handu hange no tafadhali nigukiri sehemu cingikirathwo no hau tafadhali usipige hapo marisasi woi guy. Usipige hapo marisasi. Akamwambia ni ukweli mama, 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 sikudanganyi. Huyo jamaa hakukufa. Mwenye alikusaliti akafanya uwekwe ndani. Hakukufa. Alishikwa akapelekwa hospitalini. Tafadhali Badala ya kuniua, wacha nitafute huyo mtu nikuletee.
Okay.
Sawa. Nidehe wira, nimejipatia kazi. Pigwa risasi ya sikio. Ngai woi nikera ulege ngai woi. Umeniambia nisikupiga risasi ya makanga, sasa nimekupiga risasi ya masikio. Na hiyo ni kukusaidia uweze kwenda hospitalini utafute huyo mtu na uniletee. Otherwise usipotafuta huyo mtu na umlete, you know who I am. Hata wewe unajua mimi ni Mr. Lee na unajua mimi ni waya ya umeme. Kwa hivyo lazima uweze kumtafuta. Inaaminika kwamba na kuwa eti hapa basi bila shaka pale Iko Uwais aliweza kumsaliti huyu Mr. Lee na akafanya Mr. Lee aweze kukamatwa na wanapolisi. Hapo ndipo walimchukua na wakampiga marasasi Iko Uwais. Hatimaye basi kwa bahati ya Mwenyezi Mungu akabebwa na maji hadi kwake yule fisherman. Kwa hivyo Mr. Lee anaweza taka sana kumpata huyu jamaa na kisha hatimaye kummalizia sasa cha kabisa. Mwanzo anadai huyu mtu ni msaliti. Alright, tukuje kumpata hapa basi Irene. Irene mwenyewe ndio huyo, na Irene unasikia hapa basi yeye alikuwa amechomoka upande wa Jakarta, kwa hivyo hivi karibuni anarudi upande wa Jakarta. Wakati huo huo,
Lu lihat.
Jangili alikuja hospitalini, na sababu ya kukuja hospitalini ni kujua story kuhusu Iko Uwais. Kwa hivyo alianza kuhanda manasa.
Mati.
Wewe iko kitu gani nasumbua sumbua watu hapa?
Tolong tenang, Pak.
Nataka daktari, nimeumia sikio. Sasa Irene alikuingilia, we kama ni maradhi yalete kwa daktari. Akamtibu vizuri zaidi. Cheki kisikio venye kilipigwa marasasi. Na usije ukasahau plan na nia ya huyu gaidi ni kujua pale ambapo Iko Uwais alipo.
Gue denger katanya ada orang sekarat di pantai. Terus dibawa ke sini, dirawat di sini.
Saya merawat banyak orang.
Ako wapi yule mtu mliokota kwa ufuo wa bahari? Yule mtu ambaye mliokota kwa ukuu wa bahari, kwa ufuo wa bahari, huyo ndiye mtu na ambaye ninataka.
Selesai, Pak. Bapak boleh pulang.
Udah nih ya.
Terima kasih.
Ako wapi? Aidha uniambie pahali huyo mtu alipo, ama nikufanyie madhambi. Uniambie pahali huyo mtu alipo, ama unifanyie madhambi, ama nikufanyie madhambi. Manza kamwambia nitaita security. Security? Mimi ni gaidi, siogopagi security, hata naweza kuitia we. Security kujeni.
Security.
Security.
Sekarang lo lihat gue.
Kuna mtu anakuja. Si umeona venye nimegonga polisi?
Atau anak pantai.
Ako wapi? Nitakunajisi na hakuna kitu ambacho utafanya, wala hakuna pahali utanipeleka. Nitakunajisi na hakuna kitu ambacho utanifanya, wala pahali ambapo utanipeleka. Kwa hivyo ni ufanye spidi, lakini kidogo hivi Iko Uwais alikuingilia. Unauliza daktari wangu kitu gani? Na sasa jamaa wetu hajui huyu mtu ni nani. Kumbuka alipotezaga memory. Alipoteza memory, sasa hajui huyu mtu ni nani. Akachukua chupa, pigwa ya kichwa. Pale tu ambapo alipigagwa risasi woye, pakagongwa pakaanza kuvunja damu. Wololo yaye Aisha. Lakini sasa kumgonga huyu jamaa manzi ni kujikosea. Unagonga nani? Eh? Unagonga nani aise? Akaamua kumaliza. Kwenda kumaliza, manza akamwambia no, cheki. Gaidi anachomoa bunduki, bunduki hapa basi inagongwa, magazine inatoroka peke yake. Bunduki linagongwa, magazine inatoroka. Why? I can root your wreath. I can root your wreath. Naweza nikakuchomoa jicho aise. Abana cheza na mimi. Naweza nikakuchomoa jicho manzi, abana cheza na mimi. Lakini manzi alimshika. Kwa hivyo akawachilia gaidi achomoke. Cheki. Why? Iko Uwais upande wa mkono, huyu ni waya ya umeme. Hello. Na manza kamwambia kulingana na venye nimeona basi unaweza kuwa maisha yako iko hatarini. Mbona usikuje tuende na wewe upande wa Jakarta?
Juu huyu mtu alikuwa amekuja kukutafuta. Come on. Twende upande wa Jakarta. Mwanzo hata Jakarta wako na vifaa za kisasa za matibabu ambazo zinaweza chunguza hapa basi memory yako, na huenda basi waweze kurudisha memory. Kwa sababu wakati tulifanya uchunguzi kuna vitu fulani zisizo za kawaida zilibaki hapa kwa kichwa, hata kama tulifaulu kuchomoa hiyo risasi. Upande wa Jakarta tunaweza hapa basi kukupatia matibabu mazuri.
Rumah sakit.
Mwanzo huko watu wameendelea. Lakini alimuuliza Manzi, najua unanipenda na najua umekuwa ukinishughulikia, na mimi sijijui mimi mwenyewe ni nani. Je, iwapo iende ikiwe basi mimi sio mtu mzuri, utaendelea kunipenda? What if I'm not a good person? Would you still be there for me? Lakini Manza akamwambia hapana, wewe ni mtu mzuri, utakosa kuwa mtu mzuri ukuwe mtu wa aina gani? Lakini akamwambia I'm serious, juu nataka kuchunguza nijue mimi mwenyewe ni nani. Mwanzo sina memory na lazima nichunguze niweze kujua mimi nilitoka wapi, mimi ni nani, watu wetu ni akina nani. Hicho ndicho kitu ambacho nataka kuchunguza. Lakini ile kitu nitakupromise ni kuwa one day one time nitakuja kukutafuta after, baada ya mimi kujua basi mimi ni nani. Tupamanza kamwambia basi hii kuna simu iko na namba moja tu yangu. Najua hauna memory, siwezi nikataka kukupatia simu yenye iko na manamba mingi, hapana. Hiyo simu iko na namba yangu tu peke yake. Ukitaka kunipigia basi unanidungia.
Sama apa yang
Wacha niende nimalize masomo yangu.
tulin aku.
Maybe one day one time nitakuwa daktari mzuri na utakuwa unakuja kudandia hapa basi ama kudoea matibabu ya bure.
Saya kalau
Aye, after nimeshakuwa hapa basi bila shaka pale daktari.
kamu cek gratis lagi.
Daktari wa maana akamdandia stara kama hiyo mwanzo, ikiwa na ishara kwamba na kweti pia jamaa wetu hapa basi iko uweza ameshampenda tayari basi huyu manze wetu pia manze ashampenda. Hivi ndivyo kunaendaga mtazamaji, daktari anapenda mgonjwa ulolo yaye, polisi anapenda mahabusu.
Kamu.
Hivi ndivyo ambavyo kunaendaga basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Kajo anapenda hoka. Hii ni mambo ya kawaida, hii ni mambo yenye huaga basi bila shaka pale inatendeka. Yaani unapata basi mheshimiwa amependa vota, unaona, mheshimiwa amependa vota. Hivyo ndivyo kunaendaga. Ni kweli kama mimi kuna mheshimiwa mwingine alikuwa anataka kusimama kiti ya useneta, unaona, na alikuwa ananipenda sana, lakini kamwambia mimi natakaga nini Kajora, na ati Kajora waliacha kusimama. Okay, sasa jamaa wetu kwa amepotea stara kama hiyo, anaanza kukumbuka, lakini the more anajaribu kukumbuka, the more anasahau. Oi. Imagine ukiwa umependwa na daktari mtazamaji. Unaona? Imagine ukiwa umependwa na daktari. Na inakuwa mapenzi ingine fani. Pia mimi nishapendana na daktari fulani. Lakini ubaya wa madaktari wanapenda sana mapenzi. Ukimwambia ati wewe umejifuga unaomba. Ni kweli. Kama mimi kuna daktari mwingine tulikuwa tunapendana sana, nikamwambia mimi nimejifuga mapenzi, niko na maombi muhimu sana, najiombea ili kuja kuona ufalme wa mbinguni. Tukakosana. Wanapenda sana mapenzi madaktari, lakini haisuru. Alright. Jamaa wetu anafuatwa na magaidi na unaona anazindikisha manzi aelekea upande wa Jakarta. Magaidi wakadhani jamaa wetu ameandamana na manzi. Naona jamaa wetu aliwachwa, manzi akapanda hapa basi basi kuelekea upande wa Jakarta. Huku jamaa wetu akawachwa stara kama hiyo. Kale kama the fisherman kalikuja kumchukua. We! Twende bana, mbona huzuni? Lakini jamaa wetu iko always amepatwa na huzuni, kisa na maana hapa basi bila shaka pale kuona kabisa kabisa yule hapa basi bila shaka pale manzi amechomoka. Na majangili wake, yani majangili waliotumwa na Mishtali wanafuata, wanamtaka Iko Uwais. Majangili wanamtaka Iko Uwais, lakini kumbuka Iko Uwais hakupanda hapa basi kwa lile basi, yeye aliwachwa. Manze naye ndiye huyu tu, yeye anasema huyu mgonjwa, huyu mgonjwa haisuru, ameshampenda. Unaona, Inaitagwa mapenzi. Kwa hivyo hata kama wewe uko hapo na unaweza taka kunini kupendwa na daktari, gojeka uende hospitali alafu waambie daktari, can you love me? Uone ile shindano utadungwa, uambie uko na kichwa baya. Unadungwa shindano ya mwenda wazimu. Chunga sana. Alright. Magaidi wakasimamisha lile basi na wakaua driver. Makosha. Majangili waliua driver, kisha na maana wanamtaka Iko Uwais na wanadhani Iko Uwais ako ndani ya hili basi. Makosa. Where is he?
Abdi.
Na unasikia wao wanamuita Abdi na Manze anamuitaga Ishmael. Kwa nini? Kwa sababu Ishmael ni jina ambalo Manze alimbatiza, lakini majangili wanamjua tangu zamani, wanamuita Abdi. Kwa hivyo Manze alimpigia simu akamwambia kuna watu wako hapa na ni wewe wanataka. Wameua driver, wameua driver tayari. Tumia GPS ujue pahali niliko. Wakaanza kuua watu, oyeyae. Makosa. Walianza kuua kila mtu, walianza kupiga kila mtu marasasi, walianza kupiga kila mtu marasasi. Makosa, wanapiga kila mtu marasasi. Makosa tena makosa makubwa zaidi. Wanapiga kila mtu marasasi, just imagine kwa lile basi, huku wakimtafuta Iko Uwais. Wako na haja tu na Iko Uwais. No wonder wanapiga kila mtu marasasi. Kumbe kulikuwa na kamtoi kwa lile basi, kulikuwa na mama na mtoto. Mamake yule mtoto akapigwa marasasi. Sasa mtoto akaanza kuita mamake,
Adek, jangan sedih. Mama udah sama Tuhan.
mamako amekufa, kwa hivyo hata wewe kufa umfuate. Kumbe mwanzo wetu wa Irene bado hajapigwa risasi. Kwa hivyo alichomoka akamwambia, tafadhalini gojeni. Wakasema, oh, huyu ndio walikuwa na Iko Uwais. Ako wapi? Ako wapi Abdi? Abdi? Abdi ni nani? Wacha kujifanya mlikuwa na yeye. Yule jamaa mlikuwa na yeye hospitalini ako wapi? Tutakuua nani? Tutakuua. Wakakoka bunduki. Wololo yaye. Utatuambia pahali alipo, utatuambia pahali alipo. Na ndipo majangili wakaona wakiwa na huyu manze na yule mtoto itakuwa ni rahisi sana kumpata hapa, basi bila shaka para Iko Uwais. Kwa hivyo wakachomoka. Kisha magaidi wengine wakatumwa wakuje wateketeze lile basi na zile miili ili ionekane kama ni ajali. Haya, jamaa wetu ashafika. Jamaa wetu ameshafika. Cheki maneno. Jamaa wetu Iko Uwais tayari hapa, basi bila shaka pale ameshakuingilia. Anamtafuta Irene. Oh yeah. Irene! Naona mpaka venye anafikiria kitabu akumbuke ile jina. Inamtaabisha sana basi kukumbuka tu lile jina. Irene, uko wapi? Watu waliuawa, watu wengi zaidi kwa lile basi, watu wasio na hatia. Wale majangili ni wanyama manzi, wanaua watu wasio na hatia. Oh yeah. Anashindwa Irene ako wapi? Akapata zile goggles, zile miwani zake Irene, zile miwani zake Irene ziko hapo. Kisha akaona dem fulani ako na manywele, akasema oye Irene, oye Irene, itakuwa wamekuoa Irene namna gani Irene? Lakini kucheki hiyo Irene ni mwe haki, sio ni mwe haki we. Ako wapi Irene? Na sasa kuna majangili wametumwa wakuje wateketeze hili basi. Kuna majangili wametumwa wakuje wateketeze hapa basi bila shaka pale lile basi. Kuna majangili wametumwa kuja kuliteketeza lile basi. Wakafika. Wamekuja na petroli na kibariti kuteketeza. Washalala.
Dulu, biar gampang dibakar.
We. Aya. We huku kufa? Ha?
Okay, natafuta rafiki yangu kwa jina la Irene alikuwa hapa. Oh, okay. Ah, sawa sawa. Mfuate, amekufa. Jangili akachomoa panga. Gai. Ni wake panga. Huh? Ni ya nini panga? Kwanza ikakwama. Panga ni ya kukatakata. Unauliza panga ni ya nini? Eh? Unauliza panga ni ya nini? Niko serious, nimekuja kukakata kukata kukata. Wa jangili alivunjwa mkono. Yule mwingine na yeye ndiye huyu. Salala iko uweza. Hakuna kitu anakumbuka na hajui wanaulizana nini na hawa magaidi. Hakumbuki chochote. Iko uweza. Salala wololo yaye iko uweza. Walalala ukabamano wake beti iko uweza. Wekwa kando. Walala ashalala iko uweza. Vita zimechacha na sasa yeye hajui hawa watu wanamuuliza nini. Hajui wanaulizana nini. Punde si punde alimwagiliwa petroli, kisha huyu akachukua kiberiti. We wakeji na ajui ate vavarai. Weka yeye kando. Jamaa kona kiberiti anataka kumchoma jamaa wetu. Gaidi akona kiberiti. Uko moshine. Kuja uchome yeye. Woye. Shingo. Kuvunja shingo. Yule mwingine ndiye huyu na kiberiti. Chunga iko uweza. Huyu anakuja na kiberiti. Kiberiti shisha. Taka kumteketeza jamaa wetu. Jamaa wetu kwenda ku ha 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 ha. Inaakishwa, akafungwa mdomo. Akafunikwa mdomo shisha ili asizime chile kiberiti. Walalalalalala. Ashalala. Na jamaa wetu akachukua risasi moja yenye ilikuwa imemwagika hapa, akatumbukiza kwa jicho ya yule gaidi. Tumbukiza kwa jicho la yule gaidi. Alelelelelelele, kisha akaisukumia. Akatindeka dhaini. Wanananana. Akaisukuma ndani kabisa. Wae. Kisha ng'ang'ana kuchukua kile kibiriti na akazima. Wabe, digehea leo siwezi chomwa. Kulikuja mwingine na moto kubwa. Mwenge wa moto shasha. Akarusha kule ndani. Na jamaa wetu akukula upande ndani na amemwagiliwa petroli. Jamaa wetu akukula upande ndani na amemwagiliwa petroli. Kisha jangili akafunga mlango wa lile basi. Alalayaye. Ashalala. Mlango umefungwa na basi linateketea. Oye, atafanya nini jamaa wetu? Vunja kioo, vunja kioo. Salala. Na moto imekuwa nyingi, moto imekuwa nyingi na ako na petroli. Sasa moto ikashika zile mavazi zake, moto ishashika hapa, basi mavazi yake akaruka, vunja kioo na kuchomoka kwa upande wa nje. Ya kufika upande wa nje bado naungua. Ya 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 ya. We kiturorania ilo hakuna kitu anakumbuka yeye, hajui hawa watu wanaulizana nini na yeye hajui. Ukabawe nikiutana hia kai ukwendaga hie. Akarudishwa ndani. Sasa hapa alicheki akaona hapana, we unanirudisha ndani na nani? Unanirudisha ndani? Hapana, wewe ndio utakaa ndani. Akamrusha ndani. Sasa jamaa akachomoka, wewe ye mani, horia horia vavarai, nisaidie ku. Sasa jamaa wetu anajaribu kumpima, lakini wapi, pigwa risasi na mwenzake. Haya, lakini Kamudhe alikuja, Kamudhe kakapigwa risasi, Kamudhe kupigwa risasi, jamaa wetu akachukua yule gaidi na kitururania na inywi. Lakini Fisherman amepigwa risasi, Fisherman amepigwa risasi vibaya zaidi. Woye. Nakumbuka huyu Fisherman ndiye aliweza kuokoa maisha ya jamaa wetu, akamwokota kutoka hapa basi bila shaka pale kule kwa ufuo wa bahari, akampeleka hospitalini, na sasa Fisherman anakwisha. Wakati huo huo wana polisi wa jamaa wetu maskini akakamatwa na kuwekwa ndani. Wakati jamaa wetu alikamatwa na kuwekwa upande wa ndani, magaidi na wao walimbeba hapa basi bila shaka pale nani yule jangili mwenye alikuwa amepatiwa kibarua alibeba manze na yule mtoto akampeleka kwenye basement zake Mr. Lee. Wololo yaye. We. Sasa juu nimeleta hawa mundu nianeagwo kindu guku. Oh, kumbe mnajifichaga huku. Hey.
Sasa nimejua mambo yenu nyinyi magaidi wake Mr. Lee.
Tapi gue
Hey, kaitake menya uhoro wanyu riu.
si bawa anak.
Nimejua. Alafu sasa simugeua aka katoto.
Sekarang strategi.
Aka katoto kadogo hakana umuhimu.
Lu tau gak di
Kadino niraria muno i. Mbona mniogoleshi?
terus gue
You talk too much.
Lu sih.
Hiyo ndiyo makosa yako. Unaongea sana brother. You talk too much. Why? Elo hawa ni majangili wake hapa basi bila shaka pale Mr. Lee. Na ni majangili ambao ni wadedri. Ni majangili wake Mr. Lee. Na ni majangili na ambao hapa basi ni wadedri sana. Sasa Manza alichukuliwa na kale katoi na akafungiwa pale kama hapa shasha. Wa kisha yule manze wa kigaidi. Wewe ndio unajua pahali hapa basi iko Uweza ripo. Ha? Wewe ndio unajua pahali iko Uweza ripo. And who are you? Wewe ni nani? Iko Uweza alikuwaga boyfriend yangu. Shh. Tumia. Huku watu ni wabaya sana. Mono. Tulioru mono. Sisi tunakuwaga wabaya sana. Itabidi unyamaze. Jamaa wetu ni alichukuliwa na wanapolisi akaanza kuhojiwa. Wanapolisi hawana habari, yeye hakumbuki chochote.
Romli, penduduk lokal. Apa hubungannya dengan Anda? Sahabat.
Uhusiano wako na huyu mwenye alikufa fisherman ni nani? Ni nini?
Cerita
Akadai sisi ni mabeshte. What happened? Kuna manzi na ambaye ni rafiki yangu alikuwa kwa hilo basi. Akanipigia simu. Kufika nikapata kila mtu amekufa, lakini yeye hayupo. Na sasa huyo rafiki yangu kutoka upande wa Jakarta kwa jina la Irene ndiye ninataka kufuata. Lazima nimtafute.
orang-orang di dalam bus
Na watu wote nani aliwaua? Tumetoka de, mimi sijui, nimekuambia ukweli. Rafiki yangu alinipigia simu akaniambia ako taabani, nikaenda kumcheki.
keluar.
Okay, hebu tokeni. Wanapolisi wanamjua jamaa wetu. Mwanzo jamaa wetu ndiye aliwasaidia kumshika Mr. Lee, lakini yeye hakumbuki. Yeye hakumbuki. We, ni mimi na wewe sasa. Si unajua venye tunaongeaga. Niambie what happened. Wacha ujinga, nikiuletwa nduramenya madiru. Nitakuweka ndani, niambie ni nini kili happen. Wewe unajua venye tunafanyaga kazi. Jamaa akamwambia mimi takioe. Elo mwana polisi hajui ati jamaa memory yake ni mbaya, hajui. Sasa nashindwa ni kiki uru na huyu. Relax. Mtazamaji, nataka ushike. Jamaa wetu aliwasaidia wanapolisi kumshika Mr. Lee. Sasa huyu mwanapolisi anashindwa, kwa nini iko uweze anajifanya hamjui? Akamwambia unajua huyu mtu?
Bantu ingatanmu. Saya
Akamwambia wacha basi nikupeka story kidogo. Maybe hii story itafanya ukumbuke. Todo ado maana etua, watu wameshajifanya. Unajifanya ati hakuna kitu unakumbuka. Lakini hii lazima unakumbuka, huo ni udo oi, wewe unajua kila kitu. Hii sio ati mchezo.
Ismail.
Ismaili. Nasikia unaitwa siku hizi Ismaili.
Ada sebuah cerita.
Wakati wa zamani kuna mzee alianza kuteka nyara watoto wadogo. Alikuwa anaenda kwa kijiji, anaua wazazi, anabeba watoto, either ni wa kike ama ni wa kiume. Baada ya kuchukua wale watoto wa miaka 6 hadi miaka 10, hao watoto wanakosekana kabisa. Anaenda anawatrain, wanakuwa wauaji, waraguzi wa madawa za kulevya na waharifu. Hivyo ndivyo huyo mzee amekuwa akifanya. Jina lake ni Mr. Lee.
Sasa manze na yeye ndiye huyu maskini wa Mungu Irene akakatwa mdomo. Sasa ati hiyo ni salamu na yule manzi wa kigaidi.
Anak
Kisha gaidi, yule manzi wa kigaidi akapeleka hapa basi zile picha kwa Mr. Lee. Jamaa yetu akaendelea kuambiwa Mr. Lee amekuwa hatari sana. Mwanzo alichukua wale watoto akawafanya watoto wake, akawalea na akawatrain, wakawa wauaji, waraguzi wa madawa za kulevya, watengenezaji na watumizi na wasafirishaji wa madawa za kulevya na masilaha. Huyo gaidi amekuwa ni gaidi ambaye ni hatari kubwa, ako na kikosi chake, na ni kweli, cheki kikosi chake Mr. Lee. Na hapa ndipo ambapo anatengenezea madawa za kulevya. Hapa ndipo ambapo anatengenezea madawa za kulevya. Hapa basi bila shaka paro kipenda yule gaidi kwa jina la Mr. Lee aliletewa picha ambazo zilimfanya hapa basi Mr.
tanya
Lee aweze kujua vizuri zaidi kwamba na kuwa eti hapa basi amepoteza memory. Kwa hivyo Mr. Lee akatuma magaidi.
menjadi
Mr. Lee akatuma majangili wake akawaambia, go get him, kill him. Na ako wapi? Kwenye kituo cha wanapolisi. Na Mr. Lee ametumana wapi? Kwenye kituo cha wanapolisi. Wametumwa wakafanya nini? Wakamuue Iko Uwais. Sasa Iko Uwais anaelezewa na mwanapolisi akaambiwa 2 months ago, zaidi ya miezi miwili iliyoweza kupita, kuna mtu alitusaidia kumpata Mr. Lee pahali ambapo anapata chakula chake bila mabodyguard, bila ulinzi. Tukaingia tukampata pahali pake pa majificho. Tulisaidiwa na mtu mmoja kumkamata design kama hiyo. Mr. Lee ni mjanja. Wakati aliona wanapolisi ni wengi, sasa hii ni mwanapolisi anamuelezea Iko Uwais. Kwa maana kwetu wakati ambapo hapa basi Mr. Lee aliona wanapolisi ni wengi akasarenda. Baada ya kusarenda akafaulu kuhepa kwenye kituo cha wanapolisi.
yang
Baada ya kuhepa akampiga yule ambaye anatarajia alikuwa msaliti risasi, na mwenye inasemekana alikuwa msaliti ni huyu. Sasa akaonyeshwa picha yake, huyu waliishi kukura, kufanya kazi, kukaa pamoja na Mr. Lee. Huyo ni inasemekana ni msaliti na ndiye alipigwa risasi. Sasa umekumbuka? Ni ndio ni mimi, hakuna kitu kama hiyo najua. Papo hapo kukawa na hitilafu za nguvu za umeme, makosa wololo yaye. Kukawa na hitilafu ya nguvu za umeme, iko na maana basi mwangaza ukachomoka na kukawa na giza. Hii iko na maana gani? Hii iko na maana gaidi amefika kwenye kituo cha wanapolisi. Iko na maana majangili waliotumwa kuja kumuua jamaa wetu Iko Uwais tayari wameshafika kwenye kituo cha wanapolisi.
ada.
Wololo yaye. Mwanzo ugomvi uliopo baina ya Mr. Lee na Iko Uwais ni kwamba na kuiti hapa basi Iko Uwais alikuwa mmoja kati ya wale magaidi, kati ya wale watoto walichukuliwa kuwa watoto wadogo wakatrainiwa na kuwa magaidi wake hapa basi bila shaka pale Mr. Lee. Lakini Iko Uwais aliweza kumsaliti Mr. Lee kwa wanapolisi, wanapolisi wakamkamata, na ni kwa sababu basi majangili walijaribu kumuua mara ya kwanza wakashindwa kumuua. Sasa wamejua kwa uhai na watamuwinda hadi waweze kumuua. Mwanapolisi kuchungulia, alitumbukizwa kisu katikati ya mdomo. Cheki, katikati ya mdomo kikatokea kwa shingo. Makosa yule mwanapolisi kumalizwa. Na unaona jamaa wetu amefungua pingu kwa kiti. Makosa. Jamaa wetu amefungwa kiti, amefungua pingu kwa kiti. Kisha jangili mwenyewe ndiye huyo shasha. Wanamuelewa, wanamjua vizuri zaidi Iko Uwais, mwanzo wamelewa na wakatrainiwa pamoja. Wanamuelewa, wanamjua vizuri zaidi Iko Uwais. Mwanzo wamelewa na wakatrainiwa pamoja. Ni venye tu Iko Uwais arageuka na akawa msaliti, akaanza kuseti magaidi kwa wanapolisi, zaidi akaseti mduzi wa magaidi kwa wanapolisi. Who are you? Oh, nie mimi naitagwa kukata mtu akufe. Ololo yaye. Maskini sasa jamaa wetu na amefungwa. Na amefungwa. Ai.
Iko Iweza maskini wa Mungu, iko Iweza maskini wa Mungu, walele yaye. Upanga umedunga paroti kando. Ra salala wololo yaye ayayayayayaya. Jamaa akashida, kwani panga iko wapi? Kumbe panga imeingia ndani ya jangili, cheki, imeingia ndani ya gaidi, na jangili uamini ni wazimu, akachomoa ule upanga. Cheki, uamini ule jangili ni wazimu, akachomoa ule upanga. Aisha wololo yaye. Lakini Richa na kuuchomoa basi alikuwa amedungwa vibaya zaidi, mwanzo upanga ulikuwa umepita katikati mwa shingo lake. Akadhani amemaliza kibarua. Iko Iweza kibarua bado. Kwa nini? Cheki, iko Iweza kucheki upande mwingine, akaona hadi guruneti. Hata pale sina memory. Kanyama ni decoy. Akachukua meza, akajikinga. Cheki, mlipuko ukamrusha. Walele yaye. Meza ndio ilimsaidia. Hii kuna maana majangili wengine wengi zaidi wa kuara zenyewe hizi. Oh, kisa na maana mission kumua. Walolo yaye. Iko Iweza. Achukua pisto. Piga huyo marasasi. Piga mwingine marasasi. Na mwingine marasasi bado. Rĩu no nyinũke rĩu. Wewe. Watu wanataka kuniua. Wananiuliza nini leo? Kama watu wananiuliza nini? Iko Iweze akaamua kuchomoka sasa, angalau sasa anaona anaweza chomoka. Wana polisi wameuawa. Kufika hapa akaona magaidi wengine kwa mlango wameshaua wana polisi wa na wakachomoka tu pole pole kimosmos. Niki turorania ni ukomenya wazee tunaulizana nini? Usijali, utajua tu. Kujua utajua tu. Usione ati kama ni utajua. Ay, jamaa wetu ruka, jifiche. Ruka na kujificha. Washa lala. Jamaa wetu ruka na kujificha. Wololo yaye. Eh? Bunduki zikaisha marasasi na jamaa wetu akapata nafasi sasa ya kuweza kuhepa. Pata nafasi ya kuweza kuhepa. Kata tu huyu huyu. Wewe. Chinji bunduki. Owe. Regesha nguvu za umeme. Moja katumwa akishe stima ili Iko Uwais awache kupata nafasi ya kujificha. Naona? Ili Iko Uwais awache kupata nafasi ya kujificha. Awache kupata nafasi ya kujificha. Iko Uwais shasha. Awache kupata nafasi ya kujificha. Wololo yaye. Ashalala. Aha. Iko Wizi chunga iko Wizi akaweka mwili ya polisi ambaye amekufa. Jangili akapiga risasi akadhani ni Iko Uwais, lakini wapi? Na gaidi moja ameenda kuwakisha stima na Iko Uwais na yeye amejificha hapa nyuma ya huyu gaidi. Kabla hajashika gaidi, stima zikaakishwa. Cheki. Ndaginyona aya. Ma ni madharau. Ũrĩa ndamukuhĩrĩria. Nani akuoni? Unasema na wewe ni unanyona kuniona unaniona, lakini siwezi nikakubali unipiga marasasi. Memory wage inapotea, lakini memory ya vita haipoteagi. Baba hii memory ya vita haipoteagi. Vita bado nakumbuka kupiga watu. Jaribu kwa haribu lile bunduki. Wa nakumbuka sasa, hawa ni mama senari. Akasio kama mgonjwa. Huyu ni jangili ambaye ni masenari. Itabidi uchunge sana tena zaidi, Iko Iweza. Itabidi uchunge sana manze tena zaidi, Iko Iweza. Itabidi uchunge sana tena zaidi. Ashalala. Jangili anamuwinda sasa pole pole, mos mosa. Chunga sana Iko Iweza. Aha. Jangili akaweka risasi moja, mbili, tatu, nne. Okay. Jamaa wetu akajua bunduki liko na risasi nne. Aha. Ni M16 the shotgun. Ya, yo, yo, hey. Moja, mbili, tatu, nne.
Dole kedo. Sasa najua hauna marisasi. Nemai bas katambe mkono. Oka. Kaye, weka risasi moja. Wachana na bunduki. Ameshaweka risasi moja tayari. Nataka katambe mkono nani? Why? Gaidi ako na nguvu vile vile. Kumbuka ni moja kati ya wale watu walitrainiwa pamoja na jamaa wetu Iko Uwais na huyu Mr. Lee. Kwa hivyo sio kama mgonjwa, ni jangili ambaye ako na nguvu vile vile. Washalala. Iko Iwe kichwa. Wekwa kando. Bunduki likaingia kwa shimo. Tue. Iko mshika imeingia hapo. Haiwezi kumsaidia, bunduki limeanguka. Okabawe. Iko Iweza. Iko Iweza maskini wa Mungu. Inda. Chukua. Kamata. Wa. Ai! Yeye anamgonga mbili, anagongwa 25. Akaona bunduki. Bunduki ni loili na hapa kuna shimo. Hii utotigiro wanake. Hata Iko Uwais aliona huyu sio mtu wa kupigana na yeye. Huyu ni apigwe risasi. Weko jangili kuja kuchungulia, jamaa wetu ako na bunduki na hapa kuna shimo. Haya. Niki ukatorowe kuja mupigane na nani? Muruwe nao, wewe okere moru. Wewe sio mtu wa kupigana na wewe. Hapana. Wewe ni kupiga marisasi ukufe, hiyo story iishe. Ndakora rĩu no nyinuke mbele yake. Wainukie ndui. We, tupigane mkono. Sawa? Haina marisasi. Ndio napenda. Yangu iko na marisasi lakini napenda mkono. Iya! Walolo yaye. Washalala. Urunijitu bana. Chunga sana. Iko Iweza. Manze chunga. Walalalalalalalala. Ashalala. Cheki. Manino. Ai. Gongeshwa wekwa kando maskini wa Mungu. Ukabamwano. Maskini wa Mungu. Aisha. Ko Iweza. Hurjitu ni dedri bana. Hurjitu ni dedri sana. Wachana na mimi. Doko igua. Tatizo ndiraigua. Jamaa wetu nyongwa. Nyongwa. Kisha yeye. Chunga kugongwa na chuma. Na wewe pata simu. Chukua. Chukua. Bidhaa kama hii. Da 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 ukama. Akamkata mkono. Cheki. Jangili alikatwa mkono lakini bado anaweka kinga. Wa kichwa. Na amekatwa mkono. Ai, hizi ni mowe. Iko Iweza. Akachomoa ile bidhaa kwa mkono wake. Niĩ ndĩ mũmũ. Mimi nimekauka. Kidogo. We. Eh? Wewe. Hata wewe nitakukata. Lakini jamaa yetu anaona hapana. Kukatwa staki. Misa. Wa, chukua tena machini jangili. Piga ngumi. Akachomoka akuwa amedungwa na tuchupa. Dungwa mkono na tuchupa. Lakini wapi? Akawachwa kuwa ameumia. Cheki mkono uko na tuchupa. Anataka kututumia kuumiza jamaa. Tukaingia ndani ya mkono kabisa. Inda. Asanta. Iko mguu uvunja. Asante sana Iko Iweza. Ukabamano wake beti wekwa kando. Ukabawe uvunja mkono kabisa. Asante sana. Kisha inda. Ngumi. Inda. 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 Hey, modo dogo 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 juraga kahora. Juraga kahora. Niue pole pole. Ti dogo. Ha? Wewe wakati ulikuwa unaniua ulikuwa unaniita rafiki. Wakati nakuua ndio nakuwa rafiki. Hai. Iko Uwais akamwacha. Gaidi akaamuka. Nikuona ule kukuonia we. Utaona venye nitakufanyia wewe. Haya.
Unanifuata? Akamnyonga. Na huyu jamaa mkono wake uko na nguvu mbaya mbovu. Alinyonga jamaa wetu mbaya makosa. Woi, jamaa wetu ng'ang'ana lakini wapi? Ni aje kibrasiri kikatukuwe tu yamwa. Wacha tukufe sisi wote pamoja. Ayai, nyongwa kabisa maskini jamaa wetu. Kisha akamwambia unajua venye nilifanyia huyo demu yako? Ah, kumbe ni nyinyi mko na Irene. Kuniambia mambo ya Irene, umejikosea. Kuniambia ni nyinyi mko na Irene, hiyo basi ni kujikosea. Makeyo, madondi, kafu kafu, madondi kali kali, madondi kimata gima, kimata oshoro, kima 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 kufa. Where is Irene? Ako wapi Irene? Irene ako wapi? Irene na yeye pahali alipo, kumbuka alikuwa na ule mfuko wake wa udaktari na kuna tumakasi. Alificha tumakasi. Cheka maneno. Alificha tumakasi design kama hiyo. Na kisha hatimaye hapa basi akakuingilia Mr. Lee. Mr. Lee ndiye huyo.
Jadi kamu yang tolongin Abdi.
Wewe ndiye uliweza kumwokoa Iko Uwais.
Nama itu bagus kan? Abdi.
Abdi, kumbuka wanamuitaga Abdi. Akamwambia hapa basi Iko Uwais huyu Abdi alifaa kuwa mwaminifu kwangu, lakini akanisaliti. For the first time in my life nikawekwa ndani, na yeye he won't live, he will die, lazima akufe. Iko Uwais akiwa hapa basi bila shaka pale pale kama hapa akuwa kwenye hizi territory, anakumbuka kati ya magaidi yenye hapa basi ameua, na anaona kabisa hawa watu alishakuwa na wao, walikunywa na wakakula pamoja. Kumbuka Iko Uwais alikuwa moja kati ya hawa magaidi, lakini akaona vitendo zenye wanafanya si poa, akaamua kusaliti mdozi wao kwenye kituo cha wanapolisi. Baada ya mdozi kukamatwa, basi hapo ndipo mdozi alichomoka, alihepa na akakuja akampiga marasasi ya kichwa, wakitarajia Iko Uwais atakufa. Ikawa bishi Iko Uwais hakudedi wala akabakia akiwa uhai. Washalala wololo yaye Iko Uwais sasa ni wapo hapa basi, bila shaka pale Iko Uwais mwenyewe ndiye huyo alichukua simu ya gaidi.
Bilang dia perempuannya ada di sini, ya.
Ya, ambia huyo mtu tuko na mwanamke wake Tejo. Tejo ni mwenye ameuawa, lakini jamaa yetu akamwambia Tejo amekufa. What? Wale watu wote ulikuwa umenitumia nimewaua.
Kamu masih ingat ayah kan?
Unakumbuka mimi ni babako? Jamaa yetu akamwambia I remember everything. Hakuna kitu sikumbuki sasa. Mr. Lee, nakumbuka kila kitu. Bas, niko na Irene hapa. Niko na Irene hapa. Na kama unamtaka njoo umchukue.
Aileen.
Irene,
Kenapa ya?
niko na yeye. Kama unataka huyu manzi ukuje kwenye territory zangu, ukuje umchukue kwenye territory zangu kama unamtaka. Akacheki pale simu imepigwa, akajua basa, nimejua pale gaidi alipo. Barabara. Wakati huo huo akachukua bunduki na akachukua marasasi jamaa wetu sasa akiwa na machungu. Manzi naye alikasirika, akachukua kale kama kasi, yeye ni ujitira mmono naye Mr. Lee akamdunga kwa mkono. Lakini kudunga hapa basi Mr. Lee na kale kama kasi, Mr. Lee anasikia ni kama hapa basi amepatiwa chai ya kukunywa. Ha? Katwega leo. Ni kanini hako unanidunga nako? Ulifaa udunge hapa katikati mwa shingo. Sasa unadunga kwa maso. Ha? Kaigua tayari ushuru wanyongerera. Mimi nasikia kama umenipatia uji ya kukunywa. Kai. Yaani nikudunge hivyo vyote halafu useme unasikia kama ni uji umepewa.
Uji ya vitamin iko na Blue Band. Ndio. Anaitwa Mr. Lee na Mikemoda. Why? Washalala. Wololoyaye. Aya. Na wakati huo huo basi naye jamaa wetu mwenyewe ndio sasa iko Eweza akielekea moja kwa moja hadi kwenye basement za magaidi. Akielekea moja kwa moja hadi kwenye basement za magaidi. Anakumbuka venye hapa basi bila shaka pale wanampepeta iko Iweza kabla hajampeleka kumpiga marasasi. Anakumbuka venye ambavyo vita zilikuwa zimechacha zaidi. Anakumbuka uswadi ambao hapa basi bila shaka pale waliweza kupigana sana, naona iko Uweza. Huyu Mr. Lee anakumbuka haya yote, basi anakumbuka iko Iweza. Hawakuwahi elewana basi iko Iweza na hichi kikosi, mara nyingi zaidi walikuwa wanapigana. Na anakumbuka venye ambavyo hapa basi iko Iweza alimaliza magaidi wake kabla hajampiga risasi, venye ambavyo iko Iweza alichukua uswadi hapa basi na kumaliza moja kati ya magaidi wenye walikuwa wadedri sana, magaidi wake Mr. Lee. Baada ya pigano kali sana tena zaidi, akamdunga na kumkata kata yule jangili yote. Anakumbuka venye ambavyo iko Iweza alikatakata yule jangili bishi na kumkatakata na kumkatakata na kumkatakata na kumumalizia kwa kumdunga za kichwa. Aye. Why? Iko Iweza amekuwa moja kati ya wale magaidi wa deadly sana tena zaidi kwenye territory na kwenye basement zake huyu Mr. Lee, lakini sasa amemgeukia Mr. Lee mwenyewe shasha. This time around amemgeukia Mr. Lee mwenyewe aishi. Ashalala. This time around amemgeukia Mr. Lee mwenyewe hakika. Alalayaye. Alright. Na sasa basi ikawa ndivyo hivyo. Mwanzo sasa kuruweza kutumwa manze, sasa kumetumwa manze akuje kumwangamiza iko Iweza. Mwanzo basement zake huyu gaidi kuna majangili wengi zaidi, na kwa hivyo sasa hapa basi ni huyu manze ametumwa. Jamaa wetu ndiye huyu, anamtaka Irina, anamtaka Irina. Wololo yaye ni kwenye nyakati za usiku usiku. Jamaa wetu alikuingilia ara za Nyawezi basi kuwa ni kwenye nyakati za usiku usiku. Ashalala wololo yaye na akakuingilia hapa basi design kama hii shasha. Iko Iweza alikuingilia basi design kama hii shasha. Anafuata GPS kuelekea basement zake Mr. Lee. Mwanzo Mr. Lee atampatia Eileen apende asipende. Ashalala wololo yaye aicheko maneno ra iko Iweza. Hakika alitambaa mpaka usubuhi ukafika. Hii ni kumaanisha sasa already tayari ako na njaa na kiu, na alipoweza kupata pahali ambapo basi pana darini, huenda basi akapata maji ya kunywa. Kwa hivyo fasta fasta akaamua kuteka maji. Kucheki hamna maji. Ah, ni ulimo. Ana njaa, ana kiu kweli kweli, jamaa wetu iko Iweza. Lakini kucheki hapa, alianza kukumbuka wakati wa zamani. Hapa ni pale walikuwa wanakuja kusukumua mateso, mnawekwa hapo mpigane hadi mwenye atachomoka basi akiwa uhai. Haya yote anakumbuka venye ambavyo walikuwa wanatumbukizwa hapa wakiwa watoto wadogo, wapigane hadi mwenye ataweza kushinda, na kichomoka basi huyo anachukuliwa na na training zingine. Why? Hapa nakumbuka walikuwa wanakuja wanarushwa, na moja kati ya magaidi basi alichomoka akamwambia, remember now?
Jalan itu.
Unakumbuka tulikuwa tunawekwa hapo upande wa ndani, na ukichomoka ukiwa uhai unaendeleshwa na mazoezi. Tulichukuliwa kutoka kwa wazazi wetu tukaletwa hapa, tulikuwa tunawekwa hadi siku 3-4 bila chakula. Ilikuwa ni moja kati ya training. Mwenye atachomoka akiwa uhai anaendelea na training, mwenye atakufa basi anakufa na sahaurika. Chukua maji brother, chukua maji. Asante sana.
Tapi akhirnya nggak seperti itu kan?
Lakini Jamaa wetu akamuuliza ule gadhe, mbona basi tusiweze kuhepa? Lakini akaambiwa no. Wakati wa zamani tungeuana kwa sababu ya maji. Tungeuana kwa sababu ya maji. Watu walikuwa wanauana kwa sababu ya maji. Hii ni moja kati ya training yenye tulikuwa tunasukumiwa isi.
Dari neraka.
I hope you can remember all this. I hope you can remember this. Lakini akamwambia mbona basi tusichomoke hapa twende? Akaambiwa never.
Aku bakal kasih lo kesempatan untuk mundur.
Ala. Sasa imagine wanabonga design kama hii ki brotherhood. Lakini alimwambia maji ya kunywa nimekupatia, lakini as long as you are against our father Mr. Lee, I will kill you. Haya ni sawa, tuane tu kiufriendly. Imagine itabidi tu wauane. Na jamaa yetu akaambia uchunge, haitakuwa rahisi kama venye ambavyo umeua wale wengine. Na juu umekataa kwenda na unadai hapa, basi bado natafuta Mr. Lee, itabidi basi tupigane. Welcome ala walolo yaye. Kubonga wanabonga kiubishti, but they have to fight to the death. Imagine venye unaonaga ati sasa watu kama huku ukienda for example Gishagi, tuseme for example uko pahali kama Dodoli, watu wakichokozana, hutia wone. Unasikia watu wametusiana, ke nini sodeno ihutirere mugate uyu, sasa hiyo ni matusi. Dhadino rugio kutha wone. Hawa wanaongea vizuri tu na watapigana. Na sio kupigana mchezo. It is a fight to the death. It is a fight to the death. Richa na kuwa they grew up together. Walilewa pamoja, wakakuwa wakubwa pamoja, wakakula wakakunywa pamoja. Wao ni kama mabrothers, but they are brothers in ugaidi. But this time around they have to fight to the death. Wekerwa moja maskini jamaa wetu iko iweza wekwa kando. Babarai tuidogo muno babarai, wewe ni rafiki yangu sana, but we have to fight to the death. Lazima tupigane to the death. Mwanzo hakuna otherwise. As long as you are against Mr. Lee, we will have to kill you. Iko iweza inda ai kai ucio ni muti uraruta ndogo ingigũthwo iniũrũ iyo, eh? Na nikigongwa mapua hiyo ni muti inatoa moshi namna hiyo babarai, nikigongwa mapua nitamalizwa. Ashalala ibi walala. Wewe ulisaliti mdozi wetu, iko iweza ulisaliti mdozi wetu, lakini namwambia mdozi wetu ni gaidi, hatuwezi tukaishi kuwa magaidi tena. Huyu mdozi wetu aliua wazazi wetu ili atuchukue. Remember, aliua wazazi wetu ili atuchukue. Iko uweza ai asalala wololo yaye ni kitanzi sasa baina ya iko uweza na beshte yake washalala wololo yaye aya cheki anakinga lakini anatandikwa, anakinga lakini anatandikwa. Cheki hao maneno, anakinga anatandikwa. Wow. It is a fight to the death. Only the strong to survive. Ujue sasa hakuna mchezo. Ukaonaga nimetoa koti, ujue sasa nimedeclare the war. Haya. Nijuraga ndoi. Nigagithie. Kama ni mauano, basi wacha na katambe. Iwapo ni mauano, wacha basi na katambe. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Ha? Kama ni mauano, wacha beshi katambe. Iwapo ni mauano, wacha katambe. Ra, ashalala. Cheko maneno patwa moja. Aya, asante sana. Aligongwa moja. Ai, akatapika uji na alikuwa amekula ugali. Anatapika uji. Akashindwa kupumua. Wololo yaye. Vita si mzaha, vita si mchezo. Kagakwira na mbere.
Amegongwa mbaya mbovu. Mpaka ikabidi sasa akaona wacha akakufia na hapo mbele. Iko iwiza. Pigano zenye wanapigana bana machizo. Walilewa pamoja, wakaishi pamoja, but now they have to fight to the death. Karash. Oi. Tumetwa na mcheki geshohe. Oi gigeka atia. Nitafanya nini? At least nipumzike. Lakini punde si punde. Wololo yaye. Yule manzi kajeya. Ya wewe. Wewe ulikuwa demu yangu. Kando magurukire guku. We, Gichuhi. Urakinyita Gichuhi. Na ningekuire. Unajaribu kuniita kitu gani na mimi nilikufa? Gichuhi Karasha. Wololo yaye. Pisto mkononi.
Besi selalu ngebelain kamu.
Nakumbuka wakati wa zamani tulikuwa marafiki. Ah? Abdi. Manza namuita jamaa wetu. Naye jamaa wetu akachora plan, akatafuta mchanga. Santa sana. Akachukua mchanga design kama hiyo. Maridadi pozi kibisha. Asante sana. Kisha zubaishe. First up. Dei, yai, nyang'anya bunduki. We.
Kamu pasti masih ingat aku kan?
Unanikumbuka mpenzi? Rudi mpenzi, ukihura rithathi nyuma adui, rudi mpenzi. Na akakumbuka manze kwanza ndiye alimpigaga risasi ya kichwa.
Kamu Ismail.
Siku hizi nasikia wanakuita Ishmael. Where is Irene? Nataka Irene. Huyo ndiye manze wangu siku hizi. Oh, ulisahau na mimi. Nataka Irene. Huyo ndiye mpenzi wangu siku tulizo.
Lebih sedih.
Manza akamwambia, nikumbuke mimi nilikuwaga manze wako. Ukumbuke hata nikikupiga hiyo risasi, nilikupiga risasi nikijua haitakuua. Ha? Nilikupiga risasi nikijuaga haitakuua. Unakumbuka venye tulikuwa tunapendana? Ha? Hukumbuki? Wewe na mshiga ndiye adui. Ukinipiga risasi hapa nilikuwa adui. Sasa mimi niko na bunduki ndio tunakuwa wapenzi. Mpendo gani hiyo? Kule wendo ni kule kwendwo na gukua wana. Kuna kupendwa na kubebwa ufala. Nakumbuka vizuri sana Rika. Mimi sitaki mambo ya ugaidi. Sitaki mambo yako, sitaki mambo ya Lee. Nataka tu Irene. Manza kumwambia, oh, it's all about Irene. Nataka ujue nilikuwa nakupenda sana Abdi, lakini wapo mpaka hauna mapenzi kwangu. Unapenda tu Irene. Ndio umeamua kutu double cross sisi. Then we don't belong to the same world. Na kama we don't belong to the same world, basi then we will have to fight a fight to the death. You don't love me, I can't love you. We don't belong to the same world, then we can't stay together. Now I kill you. Ninakupenda sana sweet wangu, but I have to kill you. Rika akajitolea na kumwambia, iwapo basi wewe sio gaidi mwenzetu, na iwapo haunipendi unampenda Irene, basi sasa sina otherwise, lazima niweze ku accomplish my mission. I have to kill you. Lazima nikuue bila huruma, lazima nikuue bila huruma. Aya, Rika ako serious. Rika yuko serious. Ne anakitumia chile, anatumia kile kisu, anatumia kile kisu, anataka kumkatakata, anataka kumkatakata kumaliza. Anataka amkatakate amumalize. Wololo yaye washalala wakwa kando. Ai, jamaa wetu anamhurumia, lakini cheki venye manze anamkata. Cheki manze hana huruma na yeye.
Kwanza ako na wivu ati jamaa ako na manze mwingine. Eh? Sina huruma na wewe. Na kuhurumia kitu gani? Uko na manze mwingine. Unataka kutuacha. Eh? Na hata ushaleta manze mwingine ara zenye hizi. There is no way I can ever love you. There is no way I can leave you. There is no way I can let you live. Lazima nikuue. Lazima nikuue ukufe kuu. Lazima nikuue ukufe kuu. Ai, Rika anataka kumuua jamaa wetu. Chunga, katwa mdomo. Maskini jamaa wetu. Akitumbukiza maji manze kwa maji design kama hiyo. Katwa mkono. Yeye ako na huruma, lakini manze hana huruma. Manze hana huruma. Kwanza kuna machungu ati jamaa wetu ako na Irene. Hiyo ni machungu number 1. Machungu number 2, jamaa anataka kumwacha. And sasa number 3 ni mission yake kama venye ametumwa na Mr. Lee kuja kumwangamiza. Jamaa tunamwambia Rika, come on. Tunaweza wachana na Mr. Lee na tuende tuishi maisha mengine. Lakini manze anadai never. Wewe, tuachane na Lee. Kuna maisha. Kando na Lee kuna maisha. Nenda ukaishi maisha kivyako. Lakini manze anamwambia no, nilikuwa nakupenda. Aya, ruo ni wendo. Nikwendete muno sweetheart. Mandirakuhura ni wendo. Ninakupenda sana mimi ndũngĩndiga, ngwendete muno. Mimi nakupenda sana. Aya, ndo maana kama undu tondu wa wendo. Nishaona watu wanafanya mambo juu ya mapenzi. Ndindona mundu arahura mundu uguo ni kumwenda. Ayai, nyongwa. Maskini jamaa wetu akaona oh, ni gia serious. Chukua moja. Kama ni cha serious, kisha wekelewa teke ya uso. Patwa moja. Oh, why? Unaona kukwenda. Hata mimi ni kukupenda. Hiyo yote ni mapenzi. Wacha kwanza tuende half time. Ti half time. Kwa nini Man U versus Arsenal? Tuende half time. Hii ni Man U versus Arsenal. Tunaenda half time kitu gani? Ha? Rrrr, achana na kisu. Wewe umenikatakata sana na hii.
Rika.
Rika. Nenda ukaishi maisha yako kivyako. Hiyo tumepigana is enough. Come on Rika. Ri sio Mungu wetu. Aliua wazazi wetu akatuchukua akatutrain. Hivyo tu. He's not our God, he's not our parent. Rika, go your way, I go my way. Tuanze maisha ingine.
Kamu ingat, dulu kita suka latihan di sini.
Manza kamwambia, hebu kumbuka hapa tulikuwa tunakuja kutrain tukiwa watoto wadogo. Hata kuwa mtoto mdogo nilikuwa nishaanza kukupenda. Kukupenda tu ndicho kitu mzuri kimewahi happen kwa maisha yangu. Lakini jamaa wetu kamwambia wachana na Lee. You have other choices. Uko na maisha mengine ambayo unaweza ukaishi mbali na kando na Mr. Lee. Nimekusamehe venye ulinipiga risasi ya kichwa. Nimekusamehe. Lakini Manza alichomoa bunduki.
Rika.
Rika, please. Tafadhali Rika. Lakini Rika alimwambia naweza wachana na yeye, lakini kuna kitu moja tu hapa basi sitawahi sahau. Venye nilikupiga risasi, I can't live with that. Kwa hivyo alianza kupiga marisasi kando kando, checking. Rika alifunga macho akaanza kupiga marisasi kando kando, cheki. Sasa jamaa wetu katika ile harakati akarusha kisu, kisu kikamdunga Rika. Rika akamwambia that's what I wanted. Nilikupiga risasi ya kichwa wewe na ye, na wewe umenidunga kwa tumbo. Nilikuwa ninakupenda sana sana tena zaidi. Siwezi ishi na the fact that I shot you. Yani siwezi kuendelea kuishi na amani nikijua nilikupiga risasi ya kichwa. Sasa we are even. Umenidunga na mimi nilikupiga risasi ya kichwa. Kwa heri mpenzi wangu. Crime does not pay. We have killed so many people. We have to die.
Tumeua watu wengi sana hapa duniani. Tumesababisha maafa makubwa zaidi, ingawaje sio kwa mapenzi yetu, ingawaje sio kwa kutaka kwetu, lakini ni kweli watu tumeua wengi, maafa tumesababisha. We are as good as dead. Kwa heri mpenzi wangu. Oh yeah. Rika, hivyo ndivyo anaweza kudedi maskini Rika. Na akamwambia jamaa wetu, ni kweli kabisa, haikuwa mapenzi yao waweze kuchukua wakuwa watoto wadogo watreniwe na kisha kuwa mauaji, lakini imebaki hamna lingine wanaweza wakafanya. They only have to die for a better tomorrow. Oh yeah. Jamaa wetu alimpigia hapa basi Mr. Rima mashiriano na akamwambia Lee, I remember everything and now I'm coming for you.
Udah terbuka
Hakuna kitu chenye sikumbuki.
seorang ayah
Wewe sio babangu na wewe sio mtu wa maana.
sama anak kecil.
Wewe ni mtu tu ambaye unaweza kuteka nyara watoto kama sisi. And now you have made the biggest mistake of your life. Kumteka nyara daktari mwenye anaweza kuokoa maisha yangu. You have made the biggest mistake of your life and I'm coming for you. I'm coming for you. I am coming for you, Mr. Lee. You killed my parent. You killed my father. You killed my mother. Then you kidnapped me. I'm coming for you. All right. Sasa Irene yeye kuna katoi na kuna jangili ameambiwa amchukue Irene amchunge hapa, basi bila shaka para sija akachukuliwa na jamaa wetu iko Eweza. Kwa hivyo jangili alikuingilia. Kira jitagwo gitaro rubosho.
Kenapa?
Unataka nini? Na hii inakaa hii saidongi ni mzuri sana. Kucheki nyuma akaona hakuna mtu. Mimi kama gitaro rubosho nideshiria nidanyitwo na ihinda. Ameamua kumrep manzi yani. Ameamua kumrep manzi. Gitaro rubosho. Gitaro rubosho. Wololo yaye. Ameamua kumnajisi manzi wetu. Lakini mtu huyu alikuja akaona, akachukua sahani akataimu gaidi, akataimu gaidi, akamwekelea ya kichwa. Wewe unafanya tabia baya, hiyo ni tabia baya sana. Hayai kana weka mtoto kando. Wololo yaye washanala manzi akaingia kumdunga dunga na kale kama kasi, lakini wapi, wekwa kando. Edededededededede. Maskini mwanzo anapepetwa sasa. Irene anapepetwa. Haya, kale kamtoi kalichukua fudoki. Kalichukua fudoki. Ikaanguka. Nione ngogotadha. Haya. Asante sana Irene. Irene akachomoka upande wa nyuma, asante sana na kumwangusha uragidi na kisha fasta fasta basi akachukua mnyororo. Nyonga gaidi. Gitaro rubosho. Na mama letwa makwa. Gitaro rubosho. Ha? Akarusha manze kumweka kando, kumbe sasa manze alianguka pahali ambapo lile bunduki lilipo. Jangili akachukua kisu daga. Inawamaliza mimi. Wakachukua bunduki. Fasta fasta, asante sana. Manze chukua bunduki. Lakini hajatoa safety pin. Lakini cheki kale kamtoi. Manze anajaribu totototo haitoi marisasi. Kamtoi ndio kalichomoa safety pin. Ama ile hapa basi safety check kaweka on. Naonaga kwa sinema za DJ Afro hapo nipo. Aya, piga jangili marasasi. Santa maridadi. Ibi piga jangili marasasi. Wa salala. Kamtoi kameweka on bunduki. Na kakadai kaliona pahali mtu anaguzaga kalionea kwa sinema za DJ Afro. Kwa hivyo ukiwa mzazi, sinema ya DJ Afro ikianza, unaendea watoto wako, unakuja na waweka hapo, wanakuja wanajionea. Ili wanajua kutoa bunduki safety, kuua gaidi. Okay. Asante sana. Maridadi. Imagine ni kana kanini kidogo gaidi mwingine pigwa marasasi. Asante sana Irene. Maridadi. Why? Wow. Mtoto anajua kuweka bunduki safety on.
Kawagedhaka abana chiza. Sasa Irene kujaribu kutetea maisha yake shasha. Irene ni kujaribu kutetea maisha yake kisha na maana sasa najua magaidi wanaweza wakamaliza nao majangili wako na machungu zaidi. Kwanza Mr. Lee akijua kwamba na kuwa eti sasa hapa basi bila shaka pale tayari jamaa wetu iko iweza kwa hapa manze ngangana, lakini sasa majangili ni wengi hawa, majangili ni wengi. Ai oye, maskini manze na si ati ana ujuzi wa kutumia bunduki. Na makosa ni kuwa sasa tayari majangili wameshajua pahali manzi alipo. Hiyo sasa ndiyo makosa kwamba na kweti tayari majangili wameshajua pahali manzi wetu alipo. Oh, lakini kidogo hivi kujongelia jongelia manzi iko ewis akakuingilia asanta maridadi pozi ibi ai ala asanta kwa piga vita mkono na kisha kuonyeshia marasasa desaini kama hiyo. Wow. Manzi alimtibu jamaa wetu, akakaa na yeye 2 months, akaendelea kupolea na yeye, wala hakuwahi jua mambo kwa mahoso. Manzi maishani mwake na kwa masomo yake hakuwahi tarajia one day one time atakuja kujipata kwa taabu wala kwa shida kama zenye ameweza kujipata leo hii. Aileen Shasha. Lakini taabu na shida zote amezipata kisha na maana aliweza kumsaidia jamaa wetu iko uweza. Manza kamwambia you are one of them. Wewe ni mmoja wao. Sole. Pole sana. Pole sana. Eh? Kole kana na dojiraga. Ameona maji amechomoka na kamtoi. Kamtoi kadedri sana. Irene, calm down. Unawezaje kuwa ulikuwa gaidi na hujawahi niambia? Toka uende. Come on. Sasa nao mademu wanakuwaga. Sometimes mademu mnanichangazaga. Imagine wako kwenye territory za magaidi na manza ameanza kuleta mambo ya kucomplain. Hilo ni kawaida ya mademu. Dem maana yake ni kucomplain. Ukimpenda sana ana complain. Usipompenda ana complain. Sasa cheki manzi analeta complain pahali kama hapa, imagine na gaidi yako huku. Jamaa kamwambia ndiyo mambo yote nimewahi fanya ni sawa, ni mimi nilikuwa gaidi na kadhalika. But sasa nimekuja kukuokoa, twende. Wewe ndio uliokuwa maisha yangu. Fanya venye unataka na mimi basi. Hetini eniuru. Gini ungiraga na ihindi. Kama unaona unataka kukata mapua, kata mapua. Uliokuwa maisha yangu. Sasa nataka tuchomoke. Mwanzo wewe ndio mwokozi wangu. Na mimi sasa nimekuja kukuokoa, twende. Come on. Mawewewe mama mama mawe. Mukimenya uria kwendete niĩ ma. Ukajua venye mimi nakupenda. Una nini kwendete? Hata mimi nakupenda, lakini kuna pahali ya kupendana na kuna pahali ya kutoroka. Sasa hapa ni pahali ya kutoroka. Mimi ni katoto kadogo. Kwa hivyo twende nyumbani, muache kupendana. Walala yaye. Wahaha, wakati huo huo shasha. Jitu Mishtali wazimu shasha. Pata jamaa wetu Mishtali manza kumshika akawekelewa kichwa. Maskini wa Mungu, kichwa wekwa kando. Walelelelele. Na sasa ini wa Mishtali upande wa vita. Hili ni jitu. Huyo ni wazimu. Ai, iko uweza. Iko uweza manzi hapa basi amepatana na jitu amaro hapa bishi ni hatari kubwa. Jitu kwa jina la Mishtali. Hili ni jitu manzi na amaro ni hatari kubwa, hatari sana tena zaidi. Jitu na ambalo manzi ni wazimu sana tena zaidi. Jitu na ambalo manzi ni wazimu sana tena zaidi. Mishtali huyu ni wazimu shasha. Akamwambia I'm your father, nilikulea, unanigeukia, unaniseti kwa wanapolisi, mimi baba yako.
You are just a fucking dog that doesn't know the word obey.
You are just a dog who doesn't know how to obey. Ako wapi Rika? Nimemuua. What?
Dia mati juga. Kamu bunuh dia. Hah?
Dia udah lama mati. Sejak lo tarik dia dari sumur itu.
Akamwambia Rika pia alikufa. Hawa watu wote wakati sisi wote wakati ulituchomoa kwa wazazi wetu, ulituua. You can never be our father. Huwezi ua wazazi wetu, utuchukue kutulea, kisha useme ati wewe ni baba yetu. Never. You are not my father. You just deserve to die. And I'm gonna do it. Na ndinaruta nguo ndithambe. Kuja. Haya. Haya. Ukaruta thoguo igoti.
So be it.
So be it. Bas, it's gonna be a fight to the death. Mr. Lee, najua vizuri zaidi wewe sio babangu. Na najua vizuri zaidi wewe ndio uliweza kuua wazazi wangu ili unilee, unifunze uraguzi wa madawa za kulevya, unifunze uuaji na unifanye gaidi. Today I say no. Leo nimekataa. Leo nimekataa. It's gonna be a fight to the death, Shasha. Itakuwa hapa basi ni a fight between you and me. It will be a fight to the death. Only the strong to survive. Wa ukabawe iko uweza, iko uweza. Wachilia mi chukua na Mr. Lee. Sasa ikifika ni upande wa nguvu za mikono, anakuwaga na nguvu mbaya mbovu. Mikono yake ina nguvu mbaya makosa. Jamaa yetu aligogwa akafanya na vilia dego, ile kugogwa amegogwa. Wa olala yaye ashalala. Check maneno iko uweza, chunga iko uweza, chunga sana iko uweza manze, chunga chunga sana iko uweza manze, chunga sana tena zaidi iko uweza. Wekwa kando wa ai nyongwa iko uweza, iko uweza. Maskini wa Mungu, maskini wa Mungu, jamaa wetu kichwa gongwa chile kichwa. Oi wa iko uweza. Wekelewa dondi pahali ambapo kulikuwa na risasi. Haudokagotha rĩngĩ. Hapana, hapo kwa kichwa usigonge tena. Vavarai vavarai. Oi, kuna nini? Jitu lina nguvu sana mikono. Mr. Lee ana nguvu sana mikono. Chunga. Maskini iko uweza, maskini wa Mungu. Wow. I created you, now I'm gonna finish you up. Bash. Hakuna mtu anagongagwa hii dondi anabakia akiwa uhai. Kwa hivyo Mr. Lee alimwambia Maisane, nilikulea, sasa ninakumaliza. Hii dondi hata nani hawezi akagongwa amuke. Ni dondi nimetrain sana. Now I made a mistake. I'm gonna correct it. Maskini wa Mungu, jamaa wetu. Hii dondi ukigongwa hauwezi ukapona. Ndio yo ya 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 we. Akaondoka ikapasua sakafu. Just imagine. Dondi inapasua sakafu brother. Ingemshika ingempasua kichwa. Aya.
Kawe muoyo. Eni. Kako kando. Hiyo ni dondi moja deadly zaidi. Jamaa wetu waliponea. Wae. Salala. Iko uweza. Asalala. Iko uweza. Chunga hizo madondi zake. Chunga sana hizo madondi zake huyu Mr. Lee. Chukua moja, Buddha finger. Asante sana. Maridadi. Aliwekelewa Buddha finger. Kisha dondi 800 na bado na dondi ingine moja kutoka Githurai mpaka Roysambu. Wae, dondi inaendewa Githurai na kukuta Roysambu. Abana chiza washalala. Kwanza gudi hiyo, gudi ragero Githurai kangora ndĩ Roysambu. No ĩtũme njera njere. Ila kugongwa amegongwa. Kadai atatembea tembea na akafunga mlango. What? Jamaa wetu akaona hapana. Mr. Lee sio mtu ati unawacha. Hapana. Why? Hawa sio wale watu unawachaga aende. Lee! Lee, ukianza vita na yeye unamalizia. Kidogo, chunga yeye. Patwa matumbo. Oh. Anataka kuchomoka na mara zake. Lakini jamaa wetu anamwambia never. Vunja mkono. Asante. I started this. I'm gonna finish it. Nilianza hii vita. Lazima niimalize Mr. Lee. Ya boda kia nini wewe? Jamaa wetu analia wachiliwe. Lakini wapi Muthee ametumia ile nguvu. Akachomoka na nyama kuota ya shingo. Akachomoka na kanyake kuota ya jamaa wetu. Na jamaa wetu akamuinua basi akamdungisha. Addition kama hiyo sasa. Akamdungisha kwa kimiti basi design kama hiyo. Kimiti kikaingilia kwa mgongo, kikachomokea upande wa mbele stara kama hiyo. Kilikuingilia kwa mgongo kikachomokea kwa mwili ama upande wa mbele design kama hiyo. Kakanoke hera hii inaweza ondoka kidogo hoi. Inaondoka iondoke iondoke iende wapi? Lakini Mr. Lee alimwambia Vavara ye, kwenye ninaenda tunaenda na wewe. Ile gari imeguruma ya kunipeleka ahera. Ile ay, ndĩrona kĩũra gĩũkĩte gĩkenete. Kĩũra kĩa ngira. Oi, mpaka naona amekuja kuchukuliwa na chura. Lakini alimwambia iko uweze. Tunakufa na wewe. Na uamini tunakufa na wewe. Kuja. Anataka sasa kumdunga shingo. Iko uweze anang'ang'ana. Kamutheka anataka ku make sure wamekufa. Wamekufa na iko uweze. Kamutheka anataka wakufe na iko uweza. Kanataka wakufe na iko uweza. Cheki. Kamutheka sasa. Kanataka wakufe na iko uweza. Woi, chunga sana jamaa wetu. Chunga sana tena zaidi. Kamutheka anataka wakufe pamoja. Lakini manzi wetu alikuingilia Irina. Akaweza kuleta na kuongeza nguvu zake kwa mwili wa jamaa wetu. Akamvuruta design kama hiyo na kumchomoa mikononi mwa yule gaidi. Asante sana akokuwa maisha ya jamaa wetu maridadi. Na hii ni kutuonesha wale watu wote ambao waga mnadharau mademu, wale watu wote mnadharau wa mama, muweze kuwaheshimu juu dem ama mama ama mwanamke yoyote yule anaweza kukutoa kwa shida, kama venye ambavyo umeona iko uweze ameweza kuondolewa na kutolewa kwa shida na manzi wetu. Hakika kusema ukweli kabisa kabisa, kama sio venye huyu manzi ameweza kufika na kumvuruta jamaa wetu iko uweze, hakika iko uweze angeweza kutambarizwa, angeweza kuuawa na ili jitu kwa jina la Mr. Lee. Lakini manzi wetu Aileen aling'ang'ana, akakuja akaweka nguvu zake zenye ambazo ako nazo na akang'ang'ana na akajaribu kabisa. Hakika Akamvuruta na akamchomoa jamaa wetu Iko Uwais. Ingawaje Iko Uwais alikuwa ameumia sana, na hapa basi alikuwa ameumia sana tena zaidi, lakini manzi wetu nguvu zake ziliweza kumsaidia Iko Uwais hakika, na akamchomoa mikononi mwa yule gaidi, na akawa manzi wetu Ailina ameokoa maisha ya Iko Uwais. Hii ni kutuonyesha ni vizuri kuheshimu kina mama na wanawake wote pahali walipo. Mwanzo nguvu zao ndogo, nguvu zao popote zinaweza kuja na ziokolee jahazi kwa njia moja ama ile ingine. Kumaanisha basi wanafaa kuheshimiwa sana, mwanzo ni watu wa maana. Isingelikuwa ni Ailina, hakika kabisa kabisa huyu jamaa wetu Iko Uwais angededi. Na hapo ndipo sasa hapa basi bila shaka pale aliweza manzo wetu hapa basi bila shaka pale aliweza kufanya nini? Hapo ndipo manzo wetu aliweza kumchukua jamaa wetu na wakaandamana wote pamoja hadi kule upande wa Jakarta, wakaelekea hospitalini. Manzo wetu pia alikuwa ameumia, na kwa hivyo aliweza kulazwa kwa hospitali moja pamoja na jamaa wetu Iko Uwais. Ikawa basi ni siku nenda siku rudi. Kulingana na maumivu yenye alikuwa ameumia jamaa wetu Iko Uwais, bado hajaweza tena kuongea, hajaweza kutembea, hajaweza kukula wala kukunywa. Iko Uwais ako pale hospitalini hapa basi bila shaka pale upande wa Jakarta, na anaendelea kusukumwa matibabu. Manze na yeye vile vile kutokana basi na kichwa chenye aliweza kugongwa na yule mishtari, hali kadhalika basi bila shaka pale na maumivu zingine zenye alikuwa amepata kutokana na kupigwa na wale magaidi, hapa basi vile vile yeye alikuwa pale hospitalini. Na ndipo basi alikuja kumcheki jamaa wetu. Mwanzo jamaa wetu yeye na yeye sasa ako ICU, Intensive Care Unit, kuna maana ako hapa basi hali mahututi. Mandhari kuingilia, anashindwa sasa huyu mtu jina lake ni nani? Mwanzo madaktari walikosa kuelewa jina lake, hakuwagi na kitambulisho, hakuna mtu anajua hadi majina lake, hakuna mtu anajua majina zake, yani hakuna mtu ambaye anajua huyu mtu alichomoka wapi. Mwenye angesema ni Manze, na yeye pia alikuwa ameumia. Na kwa hivyo hapa basi Manze alicheki akaona kile kitabu cha huyu mgonjwa yani Iko Uwais bado hakijajazwa. Na ndipo alimtazama design kama hii toka katikati mwa moyo wake kabisa, ukicheki utaona hakika kuna mapenzi kutoka ndani katikati mwa moyo wake.
Jakarta.
Huyu Manza ukimcheki utaona kweli kabisa kuna mapenzi, hata design anamcheki jamaa wetu, lakini akamwambia hapa basi, hata mimi nitahamia kwa hii ICU tupole tukiwa na wewe.
Nyaman.
Najua nimecheki nikaona hawa watu hata hawana jina lako na hata hawajui jina lako, basi siwezi nikataka uitwe Abdi tena, nitakuita Ishmael. Ikuwa na maana utabadilisha basi bila shaka pale maisha yako kutoka ya uabdi uingie sasa ya Uishmael. Na sitaki tena upolee miezi miwili. Wakati uliokotwa nilikukaisha miezi miwili, sitaki ukae miezi miwili. Ninakupenda, nataka kuanza kufurahi kuwa na wewe. Mwanzo toka tupatane na wewe imekuwa ni shida na taabu, but leo hii ningependa angalau kupata furaha ya kuwa nawe kama mpenzi wangu. Nakusihi usikae miezi miwili, lakini whatever kame, basi mimi nitakuwa na wewe. Nitakuwa na wewe hata kuwa nini, nitakuwa na wewe hata kama ni nini, nitakuwa na wewe hata kama ni nini. Na kuanzia leo hii sitaki tena wakuita Abdi, nataka uitwe Ishmael. Ala, akachukua kile kitabu na akaandika Ishmael. Ama kwanza akaandika Abdi, akaona hapana, Abdi ni mbaya, unafaa kuwa Ishmael. Modo ni Ishmaeli yoyo. Lakini akaona hapana, wacha nikuandike Ishmael moyoni mwangu. Na akamwambia nitakuandika Ishmael moyoni mwangu. Lakini wakati alimwambia hivyo, jamaa wetu kwa umbali akajisikia, akamguza manzi na akamwambia andika Ishmael. Abdi is gone and Ishmael Reborn.
Ayah.
Andika Ishmael. Abdi ameenda kabisa, sitawaitaka maisha ya ugaidi, lakini sasa Ishmael amezaliwa, ambaye ni kukupenda na kuishi na wewe. We will live together or die together. I will love you forever, my sweetheart. Huko basi akimwambia basi akijisikia na wakipenda na wakiishi pamoja. Na jamaa wetu akipona hapa bishi na marakicheki na wanabishi nalo picha retu Headshot ni mwisho mwisho kubishi na wako Mansarakta top ranking DJ Ranking Afro Amigo Zechota mwisho mwisho.